Sihiri al-Tahrik. Tahrik, kama na sijakosea, tahrik ni uchawi wa kutenganishwa, separation. Na hii separation guys, ni uchawi ambao unatumika sana na unatumika zaidi ya vile unadhania. Ushawahi pata watu wameoana vizuri, walikuwa wanapendana, marriage yao ilikuwa nzuri, alafu after miezi unasikia wameachana. Unauliza walifanya nini, nini ili happen, kwa nini mliachana? Mtu anakuambia hata mimi sielewi kwa nini tuliachana. Hii ni uchawi ambao inatumika sana, inaitwa sihri ar-tahrik, separation. Na mamangu, acha nikwambie, hii separation, hii sihiri ar-tahrik haimaanishi kuachana na mume peke yake. Unaweza ukatenganishwa na mtoto wako, mama na mtoto hawaelewani, hawataki kuonana. Mtoto hataki kuona mamake, ameachanishwa na mamake. Unaweza ukaachanishwa na ndugu yako, babako, unaweza ukaachanishwa na rafiki yako, unaweza ukaachanishwa na mwajiri wako, unaweza ukaachanishwa. Ndio maana inaitwa sihiri al-tahrik. Talaka inamaanisha kuachanishwa na mtu. Hakuna mtu atakuwa karibu na wewe. Kila mtu akikuwa karibu, separation. Wacha nikuambie venye uanga inakuwa. Na hata mimi hiyo tahariki tumefanyiwa watu wengi, unajua, kwa sababu nikikwambia namna inakuanga, unaweza ukajipata hata wewe ulifanyiwa. Na kama ulifanyiwa, anza kujitibu saa hizi kabla marriage ingine ikuje, kabla ufanyiwe tena. Na kama Mungu amekutoa kwa hii hali, jaribu endelee na kufanya venye inatakiwa ndio usijipate kwa hii hali. Nimeona wazazi wengi wameachanishwa na watoto wao. Nimeona watoto wameachanishwa na wazazi wao. Nimeona ndugu na ndugu hawaongeleshani. Nimeona wanawake yani hii kitu na wanawake ndio wanafanyanga sana sana. Wanawake, unaweza ukapata mzazi mwanamke amefanyia kijana wake, mke amefanyia mzazi wake, anawatenganisha na mwanae. Unaona? Mwanamke anaweza akaachanisha mwanaume mume wake na familia yake. Hii ni kitu inafanyika na watu wachawi wengi ni watu wengi wenye wanaendanga kwa waganga ni wanawake, na hii inaongoza kwa wanawake kufanya. Wacha nikwambie venye inaendanga. Kama unaweza ukakuwa unapitia hali kama hizi, mama, ujue venye utajisaidia. Na kama wewe ni mmoja wa kufanyia watu vitu kama hizi, adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kitu ya kwanza, kama umefanyiwa hii sihiri taharik ya separation, wewe na mume wako, between wewe na mume wako. Wakati mwingine mnaweza mkafanyiwa nyinyi wawili ndio mtenganishwe. Sasa mnatenganishwa. Sio wewe umefanyia bwana yako na si bwana yako amekufanyia. Sasa hapa kuna mtu ameingililia ndoa yenu na anataka kuwa separate. Anaweza kuwa ni side chick, ama anaweza kuwa ni mtu wa familia mwenye hataki mwanamke, ama mtu wa side ya mwanamke hataki msichana wao aolewe na huyo mwanamume. Kwa hivyo hapa mnataka kuachanishwa. Kitu ya kwanza, mtaanza ugomvi kwa nyumba kwa tu vitu tudogo. Tu vitu tudogo. Guys, kama mimi hii nao nitasema vitu zingine si kawaida. Kama mimi nilikuanga na hii shida. Haki mwanaume angeweka kitu kwa kiti, nguo, utoke nje uweke nguo kwa kiti. Na wanawake wengi kadimon tunakuanga nako. Sikuwa nataka kuona kitu imekelewa kwa kiti ama kitanda. Na unajua mwanaume vitu zingine kama hizi hawezi akafanya. Kiti. Hii hata nini sikuwa nataka. Yaani ningepata kitu imekelewa kwa kiti, ni kama umevosia mbiti ketimba. Nakwambia nilikuwa nakasirika. Nakasirika mpaka mtu anashindwa. Kiti, nguo tu. Nguo tu. Guys, wamama, ukiona ukikasirishwa na tuvitu twingine seli, tuvitu hatumake sense, jiangalie, Jiangalie haki. Mpaka wa leo mi sinanga ubaya, hata manguo zangu mpaka ona nimezieka kwa kiti, mpaka nimezieka kwa kiti. Kiti ingine ndio hiyo, hata mwenzangu ameweka zake kwa kiti. Lakini mimi nilikuwa na standard zingine, singetaka kuona kitu kwa kiti. Sasa hii najaribu kukuambia, wakati mwingine inaweza kuwa ndio separation yenyu inaanza. Haya, sijui kama yangu ndio hiyo, sijui, Mungu ndio anajua. Mtu ajipime. Sasa tunajipima. Unapata kakitu kadogo, umelete vujo kwa nyumba. Inaweza kuwa ni wewe ama mume wako. Between nyinyi kuna mwenye kakitu kadogo mnakosana, mnapelekana kwa wazazi, kakitu sele, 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 sele. Unaona? Haya, wakati uko na mume wako ama mume wako, yani unasikia kabisa uko baridi, hutaki kumuona. Akienda, unajisikia furaha. Hiyo kitu inakupatanga. Mwanaume akiingia kwa nyumba, roho yako inakaa imekasirika. Lakini akienda, unafurahi. Hata akichelewa nje hukasirikangi. My friend, ndio process imeanza ya kuwa separate, mnaachana. Unaona? Mwanamke unakuwa mkavu. Dry. Unakuwa dry. Ikifika ni wakati wa tendo la ndoa, unakuwa mkavu na unasikia uchungu. Hata wachana na uchungu. Unakuwa mkavu kabisa. Na unajua mwanamke, bila kukuwa na ile uteute, hauwezi ukakuwa na matamanio ya mwanaume. Na hii ndio inafanyanga watu wengi wakibakwa wanaumizwa kwa sababu hakuwa amejitayarisha. Unaona? Sasa unakuwa uko dry kabisa na unasikia uchungu. Kama unakuwa dry na si shida ya hospitali, unatembelewa. Kuna mtu anakukanyagia kislippers. Sawa. Ugomvi wa mara kwa mara na kusikia kukosa usingizi, kuchoka, kusikia insomnia, anxiety na kukosana na watu. Sawa. Unakosana na kila mtu. Masista in law hauwatakangi. Mama mkwe hutaki kumuona. Baba mkwe hutaki kumuona. Kila mtu unakosana naye kwa sababu umefanyiwa uchawi wa separation. Kwa hivyo sasa ina affect mpaka watu wengine wenye wako kando. Unaona? Unagombana na mama mkwe, hiyo ndio sababu utaenda. Utaenda sasa. Unaanza kuona mkigombana, mkichukia, ama unaona mama mkwe anakuchukia, baba mkwe anakuchukia, watu wa familia ya mume wanakuchukia sana na hujawakosea. Ama wewe unawachukia sana na hujawakosea, mnaanza tu vita na vurugu. Haya, kuitisha talaka saa zote. Kitu kidogo, nadai talaka yangu. Kitu kidogo, talaka. Kitu kidogo, talaka. Hii inaweza ika affect both. Inaweza ikakuwa ni upande wa mwanaume ama ni upande wako. So mwenye ameadhisiwa hii kitu ndio atakuwa haya. Wakati mwingine mwanamke ama mwanaume kutaja taja talaka, na unajua kwa dini ya Kiislamu, talaka si ichezangi. The moment mwanaume ameamua nimekutaliki, imepita. Mpaka mwanze process tena ya kupatiana talaka na muoane tena. Talaka ni kitu yenye inakuanga final kabisa. Unaona, saa zote mke wako ama mume wako atakuwa anashindia, "Nitakupatia talaka, nitaenda, nitakupatia talaka." The final atakuja kutamka hiyo talaka na itasihi na itaingia. Kama vitu kama hizi zinakuhapenia na vitu zingine nyingi, guys, jua unaweza ukakuwa uko kwa hiyo process ya separation. Kuna kitu mumefanyiwa na mtu, mnaachanishwa bila idhini yenyu. Na wakati mwingine mwanaume ama mwanamke, the same thing, unaweza ukafanyiwa hiyo sihiri ya kifungo. Sawa? Ukapata unapenda mke wako zaidi, ama mwanamke anakupenda zaidi, ile too much. Unajua too much ni mafi good. Unajua mafi zain. Unaona? Unampenda kupitia kiasi, unaanza kufanya vitu abnormal. Unajua ukipenda mtu kupitia kiasi, unakuwa abnormal. Kwa hivyo, kila kitu iko na limit yake, ndio uweze kupata time ya kufanya kitu ingine na majukumu mengine. Pia hii ukianza kuona, inaweza kakuwa umefanyiwa The same thing ya yani umefungwa. Unaona wanaume na wanawake. Kwa hivyo kama unapitia hali kama hii, jaribu uingie kwa njia ya kupata usaidizi. Njia ziko. Njia ziko ni ile nyinyi hamtakangi na mnakuanga na nini? Mnakuanga na haraka haraka, na mkiambiwa muanze kujifanyia kitu ndio mjisaidie, mtatue mashida yenyu, hamutaki, juu mshazoea tu magic. Ushazoea tu vitu twa magic magic. Sasa huko tu ndio mnamaliziwa. Sawa. Kama una shida kama hii, jua unaweza ukatatua kupitia maandiko ya Mwenyezi Mungu, visomo. Kuna zile verses zenye zina deal na uchawi na sihiri. Kuna zile verses unafaa uzijue kulingana na dini yako. Sasa mimi sijui ni wa dini gani. Unaona? Sasa we kulingana na dini yako, kuna zile verses unaweza ukazichukua na ukawa unazichanganya na maji, baadhi ya mafuta na baadhi ya majani, remedies. Na bila kusahau kuna asali na kuna tende. Sawa. Hizo zote ni miongoni mwa remedies za kisuna ambazo zinafanyanga kazi. Kuna majani kama sida, inafanya kazi mzuri sana. Kuna chumvi, inafanya kazi mzuri sana, lakini hizi remedies zinaambatana na maombi. Kwa hivyo utachukua maji yako ya maombi, ndio tunaitanga Quran water. Kama wewe ni Mkristo, unajua maji yenyu, unajua visomo zenyu. Sasa hapa mimi najielezea kulingana na dini yangu. Utachukua maji, itiwe maombi. Kama kuna hiyo remedy kama sida, unaweka ndani, unaogea, unakunywa. Unaogea, unakunywa. Sijui ni lini Mungu atakufungua, lakini utafunguliwa. Utaanza kureverse mpaka uingie njia yako ya kisawasawa. Ukianza saa hizi, kama umeanza kuona dalili kama hizo kwa ndoa na saa hii uko kwa ndoa, anzia saa hizi ndio msiachane. Ukikaakaa talaka itaingia. Si unaona hata sisi tuko huku kwa mafefe huku. Huku nje ukikuja hakuna mwanaume utapata. Ni heri huyo wako. Huyo wako ndio maana unaachanishwa, mtu mwingine amchukue. Heri huyo wako mara 11, sijui. Huku hautapata mwanaume huku nje. Na kama utapata mwanaume ni wa kuzini. Ndoa yako uache. Either acha ndoa kwa ujinga ama uache ndoa kwa vifungo, vitu mbili. Sawa. Ndoa ni kuvumilia. Kama mtu hakuchapi na mtu sio malaya kupindukia asikuletee ugonjwa. Unajua ule naye malaya kupindukia unaondoka juu utaletewe ugonjwa. Ule anakuchapa kupindukia hatakuua na hatakuumiza. Lakini hutu tushida twingine, siwezi nikaacha ndoa yangu juu ya shida zingine mimi. Naweza nikapambana. As long as hunitandiki, nitapambana. Nitapambana kabisa.